Wanaamini, mimi nasumbuliwa na watu wengi sana, wanaamini kwamba naweza nikawasaidia. So siwezi kufanya peke yangu, ndio maana tunaanza, na naamini kupitia mashabiki, kupitia kila mtu ambaye anatuona, waandishi na kila mtu, support ndio kitu ambacho kinahitajika ili niweze kufika pale ambapo tunahitaji na kusaidia watu wengine. Kwa hiyo kwa sasa sitohitaji kuwa chini ya mtu yeyote, nataka nijitengeneze mwenyewe. Ndio maana nimetengeneza team kubwa ambayo naamini itaweza kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo watu watarajie vikubwa sana, na tuna ndoto ya kuwa watu wakubwa sana na kutengeneza majina ya watu wakubwa sana baadaye.
Sawa, Country, uwepo kwako Konde, ulivyokuwa Konde Gang ilikuwa inakunyima kufanya kazi na record label nyingine, let's say Wasafi ama Kiba ama sehemu nyingine? Yaani kuna vitu ambavyo vikakusababisha ukaona hii deal kwake hapo kweli.
No, lakini unajua sometimes kuna vitu vina flow. Unajua muziki ulivyo ni una site, you understand sometimes. Ni kama vile mpira tu, everywhere kuna Simba na Yanga, lakini mwisho wa siku yote ni Taifa Stars wakikutana. You understand? Kwa hiyo kuna namna ambavyo vitu vina flow tu venye mtu mwingine anasema ah, siwezi kufanya naye sasa hivi kwanza, siwezi kufanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilipungua by the time, you understand? Hata watu pia unaelewa, kuna uwezi, yani kuna namna ambavyo kila mtu ana side yake, you understand? Na huwezi kumlazimisha mtu awe nani. Kwa hiyo kuna namna vilipungua, that's very true. Lakini ndio maana nikasema mimi katika vision yangu bado najiona ni mtu ambaye natakiwa niwe na speed kubwa, na hii speed inahitaji kufanya vitu vingi sana nikiwa niko huru, umeelewa? Kwa sababu ya vision ambayo nahitaji na kila ambacho nakihitaji najiaffiliate na kila mtu, you understand? Nahitaji nifanye vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Ulipotoka ule ukaribu, unaona kuna washikaji kutoka WCB wamesogea kutoka kwa Kiba, yaani umetengeneza marafiki wengine wapya au wale wa zamani kutoka kwenye Konde Gang nyingine?
Uzuri actually mimi sijawahi kuwa na beef na mtu yoyote, yani in real speak sense, yani sijawahi kujiaffiliate na kitu chochote. Yani mimi naangalia sana maisha yangu na nimekuwa nikiplay part ya maisha yangu, na hata nilipokuwa kwenye kazi nilikuwa nafanya kazi zangu, ukiniangalia nilikuwa siwezi kujiaffiliate na kitu chochote. So kuna namna ambavyo unajua hata ukiwa mtu anaweza kucheki, mwanzo alikuwa kucheki. So hiyo obviously inatokea na imetokea. Yeah, kuna baadhi ya watu wamenicheki.
Yaani inasadikika hivyo, ama inawezekana Nasibu ameshakucheki bana, dogo fanya maamuzi poa, au kuna kitu cha namna hiyo
Bado.
bado.
Lakini kuna story hapa kwamba na namna ambavyo Diamond alitaka kukusaidia kwenye albamu yako, ghafla ukaenda Konde Gang, lakini yeye ndio amekufanya ukazuiliwa kufanya kazi na S2Kizzy, kwamba S2Kizzy anafanya kazi na Diamond, kwa ukienda kule kama kuna namna utaleta uje kufanya Konde Gang.
Kiba
Sasa hivi uko free na S2Kizzy ndio ngoma ya kwanza kai bless Speed.
Ndio maana nasema kuna namna vitu vina flow vyenyewe. Yani unakuta vitu vinakaa tu vyenyewe. Yani unaweza ukashangaa mtu akasema kwamba ah, kajistukia tu kwamba unajua sasa mimi, unajua ukiwa close, let's say mimi niko na Sheshe, alafu Sheshe labda akawa jifeel labda na Jimmy. Automatically mimi nikawa pale katikati, hao watu itabidi wa play tu part zao kimya kimya, yani kila mtu anacheza mwenyewe, you understand? Kwa hiyo kwangu mimi iliniletea kidogo wakati mgumu, lakini nilijitahidi kuplay part yangu because nilikuwa najua nini nataka kufanya.
Hata show ulinyimwa kwa sababu nakumbuka miaka mitatu minne kuanzia 2019 kurudi nyuma, show zote za Wasafi Festival wewe ni rapper mmoja wapo ulikuwa unaamsha vibaya mno. Hii ulimisi sana stage kwa sababu huko unapata pia chance, hata show ulipokuwa unashiriki ulikuwa huwezi kukubali kwenda kuperform. Kibiashara hii ilikuwa inakuumiza kiasi gani?
Unajua actually usilenge tu labda Wasafi au nini. Mi nataka show yoyote. Mi ni msanii, na kama msanii hata wakati naanza nilisema hata ikiwa birthday party ya kwako, as long as kuna maslahi yangu ambayo najua haya yanakidhi mahitaji yangu kulingana na event yako, tukikubaliana nafanya, you understand? Kwa hiyo obviously unapofanya kazi na ukakosa kitu au ukawa ufanye kwa ule ukubwa, pengine inaweza kukudistract, lakini unafanyaje? Sasa ukitengenezea mazingira ya kukuchanganya, maana yake haitokujenga, itakubomoa. Lakini ukifocus pia na kufanya muziki, pia hata thamani yako inapanda, sababu sometimes unaweza kuwa unafanya show nyingi, lakini pia zisi kuongezea ukubwa zikawa zinakupunguzia ukubwa tu.
Yaani kwa kifupi, kufanya kazi na label uliotoka ni bora kufanya kazi na washikaji zako akina Sheshe hapo kuliko kubaki pale.
Hiyo umenijibia.
Yaani ni A na B.
Huku ulikuwa ndani ukatoka, unaweza ukawa unawasaidia vijana wengi ambao wanatamani kuwa kule ulipotoka, si kwa ubaya, story ni nyingi, wanadai pale ni kuna wengine wanasema ni sehemu ya kikundi, mtoto amekusanyika, hamna mitonyo, sometimes ni ngumu kufanya recordings, yani management Vizuri kupush, weka wazi, wasaidie vijana ambao wanatamani kuingia, wakiingia wajue kuna tahadhari ipi wamechukua, kuna namna gani kujipanga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizo changamoto zipo pale, yani kuna hiyo ndio maana ikakufanya pia ukaona ndio inabidi iende kutoka.
Cha kwanza unajua, naweza nikasema siwezi kuiongelea kwa ubaya kwa sababu tayari kibinadamu mimi sijatreatiwa vibaya kabisa, na kama nilivyosema kuna vijana wengi sana wanatamani hata hiyo nafasi ambayo nilipata, understand, na sijawahi kuregret, lakini kikubwa nikasema kila mtu ana vision. Mimi vision yangu nadhani ilikuwa very fast, yani jinsi ambavyo nataka, namna ya ufanyaji wangu wa kazi wa especially kwenye rap game, haihitaji kuwa slow, kwenda slow, because game ya rap inahitaji ufanye ma freestyle, inahitaji ufanye vitu vingi sana, uwe active. So kwangu mimi changamoto, kila sehemu kuna changamoto, lakini pia katika changamoto ndipo ambapo unajifunza, you understand namna gani, kwa sababu pia hata niko pale nimejifunza vitu vingi sana, namna ya kuendesha muziki wangu, biashara yangu zaidi, na naelewa namna ambavyo naweza nikaingiza pesa zangu kupitia muziki wangu. So I never regret, na namshukuru, nimeweza nashukuru record label nzima, nimeweza kupata experience ambapo naweza nikajua sasa naanzia wapi naendelea wapi. Kwa hiyo kwa kijana yeyote tu, cha msingi aangalie vision yake. Unajua ukiwa na vision yako, cha kwanza na ukisimamia ndicho ambacho kitakupa majibu, na sio vision yako ambayo ukiambia niletee, naweza nikaipokea ikawa nzuri, lakini pia lazima ujiangalie na wewe inakufit vipi, you understand? Kwa lazima ujiangalie kitu ambacho unakivaa kinakutosha.
Naona ni mic imekuja hapa kwa nini? Na breaking this is mic.
Niliita mic zote hapa.
Okay, na kazi ambazo umezifanya kwa tuliona labda uko na Davido, uko na kazi ambazo tutarajia zitatoka au zimebaki
Yes, of course, kwa sababu hakuna tatizo lolote, ndio maana nimeweza kuwasilisha kile ambacho nakihitaji na nimeweza kuwa huru na namiliki kila kitu, na project yoyote ambayo itatoka ni ya kwangu, basi ukiona nimefanya ya kwangu, basi ujue ni ya kwangu kabisa, yani no doubt, hata kama ambayo haijatoka, hata kama ilikuwa nyuma, zote ni mali zangu.
Kazi ilifanyika. Davido
Sarkodie, yeah. David niliacha verse, lakini sina uhakika kama kashaingiza, lakini niliacha studio kwake.
kwa mahusiano na wewe.
Mi pia kwa sababu mi ni msanii, sikuwahi kubanwa wala sikuwahi kuambiwa kwamba bana inabidi no, jiongeze mwenyewe. Ukiwa msanii, rule number 1 utakuwa jiongeze. Usiamini kama utabebewa kila kitu, yani ubebewe nguo, ubebewe viatu, no, lazima ujibebe kwanza, you understand? Kwa hiyo nilijiongeza pia na kutengeneza pia connections, so it was a nice experience, na nadhani kupitia record label ambayo nilikuwepo kwenye gang nimeweza kufanikisha hilo, nimeweza kukutana na watu wengi sana, marafiki wengi sana. Sasa hivi na deal na wasanii wengi sana Nigeria. Yeah.
Sawa.
Mwanzoni ulisema kuwa umemisi sana kwa chapati.
Yeah.
Je, ilikuwa kuzuiliwa kwa chapati?
Sio kuzuiliwa. Yaani ni sawasawa ipikwe kilo moja chakula afu utake kula sahani nne na wakati mko watu sita. Unajua kabisa kilo moja huwezi kula sahani nne peke yako. Maana yake utaonekana mlafi, you understand? Kwa hiyo ili uonekane mlafi, jinunulie chakula chako mwenyewe, jipikie chakula chako mwenyewe, kula unavyotaka, ukivimbilwa ukalale. Yeah. Yeah.
Ilikuwa kipindi ambacho unawaza kuingia Konde wakati unasaini leo, nilikuwa nataka kufahamu ulikuwa unafikiria nini na wakati ulipotoka pia ulikuwa unafikiria.
Cha kwanza nilichokuwa nakifikiria ni kwenda katika level yangu ambayo naiona kimbali zaidi. Unajua game yangu nadhani kwa Bongo ni kubwa, lakini kila mtu ana ndoto ya kwenda mbele. Ndio maana kila siku tunalilia hatuna wasanii wetu wavuke mipaka. Kwa kila mtu ndoto yake ya kwanza naamini atafika mbele, na ili ufike mbele pia lazima uwe na management. So kwangu mimi nilipokea vizuri, umenielewa. Lakini katika namna ambavyo tunapokuwa mnafanya kazi, mnapokuwa wengi pia still kila mtu ana ndoto, kila mtu ana vision, you understand? Kwa hiyo unaweza ukahisi unachelewa, unaweza ukahisi una haraka. Kwa hiyo it depends na wewe ambavyo utajitengenezea na ukubwa wa muziki wako. Kwa hiyo mimi nilivyojitathmini kwa game yangu, nilichokienda pale, nilichokilearn ni experience ya ufanyaji wa kazi, ya jinsi gani ambavyo naweza nikafanya kazi zangu, umeelewa? Lakini mpaka natoka niliamini kwamba nikitoka pia nitakuwa mtu aina gani na nimejipanga kuelekea sehemu gani. So niko ready na ni vision ambayo nilienda pale kuifuata na vision ambayo ninayo sasa hivi is quite different because niko speed, na nikimaanisha kwamba nimeshajua kuendesha gari. Kwa hiyo tegemea mimi naweza kuendesha hata speed 260 na usipate tatizo lolote.
Kweli mkataba ulikuwa miaka 5.
Nisikia mkataba ulikuwa miaka 5 ila vile viwili tu.
Ile kikao cha pili kile ndo kimetengeneza miwili.
Kikao kipi? Kikao cha pili kipi?
Mimi nataka kufahamu hapo
Subiri ajibu kwanza hiyo. Ni kweli mkataba ulikuwa miaka 5.
Ndio maana nikasema unajua kila mtu ana vision, sawa? Kila mtu ana kile ambacho anakiangalia. Na kama ukiona kitu kimekukaa sehemu ambayo unahitaji kumove, ukikitarajia kukipata au ukitarajia kukifanya, basi kifanye. Kwa hiyo
Ni kweli ilikuwa najibu mkataba ulikuwa miaka 5 ukakatishwa kutokana na vitu maslahi ya ndoa.
Hata ndoa watu wanaapa milele, lakini sometimes inafika inaisha. Kwa tujue kilikuwa
yeah.
Tunaomba tuondoke na hiyo.
mitano imeisha.
Sawa.
kashaitikia.
Labda nimsaidie msanii wangu jamani. Kwenye ule mkataba kuna kipengele cha kurekebisha. Yeah, kwenye ule mkataba wa kwanza leo saini msanii kuna kipengele cha kurekebisha. Kilikuwepo mle.
Wewe kulikuwa miaka 5.
Wewe elewa kulikuwa kuna kipengele cha kurekebisha.
Kuna kipengele cha kurekebisha kwamba chochote kinaweza kikatokea.
Yaani mkataba haukuwa unajitosheleza, si ndio?
Yes, sawa.
Yaani
Kwenye mkataba wa
Yeah.
Mimi nauliza kuhusu jina.
kwanza kulikuwa.
Of course kulikuwa na zile rumors kwamba washikaji walikusaidia walikushawishi change kutoka Country Boy kwa Country Wizzy.
Yeah.
Unajua wasanii ambao walishawahi kusaidia kubadilisha majina, waka kuna vitu ambavyo vinatokea vingi sana.
Yeah.
Yes, na hili ni kweli wali kutoka Country Boy kwa Country Wizzy. Ilikuwaje?
Cha kwanza kama unakumbuka Country Wizzy ni AKA ambayo nilikuwa nikiitumia way back. Hata intro za nyimbo zangu nasemaga it's Country Wizzy baby. You already know, huh? You understand? Kwa hiyo ni jina ambalo nimekuwa nao kwa muda mrefu, lakini ni jina ambalo kwanza limetokana na inspiration ya watu ambao nilikuwa nawapenda. Mtu kama Lil Wayne alikuwa anajiita Lil Weezy, mtu kama Kaubama alikuwa anajiita Kawizi. You understand? Na ni watu ambao wamenitengenezea mimi muziki wangu. Kwa nikasema nawaona wao katika game yangu, na mimi pia ni Country Boy inaweza kujikaa katika Country Wizzy. Kwa hiyo nikawa nimeflip hivyo kujitengenezea ule ukubwa wangu katika namna ambavyo nawasikia katika jicho langu ambao nimejitengenezea muziki wangu. Lakini sababu ya kujibadilisha kwa haraka zaidi ni kwamba Country Boy alikuwa ni kijana ambaye ame struggle kutengeneza game yake kwa muda mrefu sana, na amekuwa inspiration kwa vijana wengi sana, ambapo imefika time watu wanamwangalia kama father of new generation. So tayari amekuwa huyo, huyo tena kuwa boy. Unaelewa bwana? Hawa vijana wangu wanaangalia ndio maboy, you understand? Kwa hiyo katika kukua nikasema since ni Country Wizzy, jina langu pia ambalo nimeweza kuli maintain kwa muda mrefu, I can just change it kuonyesha kwamba ni evolution of a man, like ukuaji wa binadamu katika namna ya ukuaji wa sanaa yangu na ubunifu wa jina. Yeah. Swali lingine?
Mimi nadhani maswali yameisha.
Hao ndugu zangu, maswali yameisha. Tumeridhika vizuri kabisa, au sio?
tumeridhika, japokuwa tumejibiwa kijanja janja.
Swali gani ambalo unahisi umejibiwa kijanja? Labda tukupe nafasi ya mwisho.
Amen. Tumepata lakini kitu tumeelewa.
Okay. Kikubwa umeelewa.
Basi kwa kusema hayo ndugu zangu, nadhani nawashukuru kwa kufika hapa, na singependa kwamba tunavyoagana hapa ndio iwe imeisha. Nadhani kuna kwa utaratibu fulani ambacho tumekandaa tukakaa pamoja. Unajua jua kali afu muda wa Simba kumla mwanayo, umeelewa bwana? Kwa lazima tukachukue plate kidogo tule kwa pamoja, tupige story. Kwa kuna chakula ambacho tumekiandaa kwa ajili yetu pamoja, na pia kwa tunaweza tukaendelea na story. Kama kuna maswali ya kunongonezana, tukanongonezane.